Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika siku nyingine tena ambayo tunaendelea na somo letu la faida ya neema katika maisha yetu. Faida za neema ya kiungu katika maisha yetu. Na tumeshasogea mbali kidogo, lakini nikukumbushe tu kwa wewe uliofika leo kwamba tulianza na kusema neema ni nini? Neema ni nini? Neema ni kitu mtu anachopewa pasipo kustahili. Yaani neema ni upendeleo wa kimungu ambao Mungu anampa mtu ambaye in reality huyu mtu hastahili. Kwa hiyo neema tunaweza tukaitafsiri pia kwa lugha nyingine ni grace, ambayo tukisema neema, what is the grace? Unmerited, undeserved favor given to humanity. Kwa hiyo huyu mtu hastahili kabisa kuwa hivi, lakini neema imembeba, neema imemhifadhi, neema imemstiri, neema imemletea hivyo vitu. Yaani tunapoongelea neema, ziko neema za aina mbalimbali. Mahali ambapo mtu hakupaswa, hakuweza, hakupaswa kabisa kufika. Wengine wote wakajua huyu hastahili kwenda, hastahili kuvuka, hastahili kuolewa, hastahili kuoa, hastahili kujenga, hastahili kuwa na watoto. Yaani mwanadamu akaona hivyo, lakini neema ya Mungu inapokuwa juu yetu inatustahilisha kuwa na watoto, inatustahilisha kujenga, inatustahilisha kufanya mambo makubwa, inatustahilisha kuwa na ajira, inatustahilisha kuwa na makampuni, inatustahilisha kuwa na biashara nzuri. Haleluya. Tukaongelea kwamba kuna faida mbalimbali za neema, na faida mojawapo ya neema tukienda nayo katika Biblia, faida mojawapo, neema ikija kwenye maisha ya mtu inamsitiri wingi wa dhambi. Kwa hiyo faida mojawapo ni kukusitiri dhambi na kukuhesabia haki mahali ambapo kila mtu anakuita mtuhumiwa, kila mtu anakuita mhalifu, kila mtu anakuona haufai, kila mtu anakuona hustahili, lakini neema ya Mungu ina kawaida ya kutuhifadhi. Na ndio maana katika kitabu cha Warumi 3 mlango wa 23 na 24 anasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na ule utukufu wa Mungu, wamehesabiwa haki bure kwa neema yake. Kwa hiyo neema yake Mungu ndio iliyotuhesabia haki. Wote tukapungukiwa, wote tukavuliwa nguo, wote tukaonekana kwamba ni watu wenye tabia ya uzinzi, wote tukaonekana ni watu wenye tabia ya wizi, wote tukaonekana ni watu wasiofaa, wote tukaonekana watu wasiostahili kuishi. Unajua kuna watu ambao wanahesabiaga watu wengine kwamba hata huyu hafai kuishi, lakini neema ya Mungu ikituangalia tunaweza kuishi. Neema ya Mungu ni kitu cha kuomba haswa kwenye maisha yetu. Neema ya Mungu it's like a catalyst. Neema ya Mungu it's an oil, mahali ambapo vyuma haviendi vizuri, vitu haviendi, vinanyunyuziwa oil au vinawekewa oil ili viweze kuweka vizuri. Haleluya, viweze kukaa vizuri. Basi neema tunaweza tukaiita ni catalyst, ni speed up, ni oil kwenye mahali ambapo vitu vinaenda kwa uzito. Lakini neema ya Mungu pia inaondoa shina la uchungu kwenye maisha yetu. Ndio maana katika kitabu cha Waebrania mlango wa 12 mstari wa 15 anasema mkiangalia sana mtu asipungukiwe na neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Watu wengi wakatiwa. Kwa hiyo mkiangalia sana shina la uchungu lisichipuke, neema ya Mungu ikapungua. Neema ya Mungu ndio inasitiri shina la uchungu lisiwepo. Neema ya Mungu ndio inasitiri wale wanaokuita majina mabaya, wale wanaokutafuta kwa ubaya, wale wanaokupiga, wale wanaokutafutia vita, wale wanaokusema vibaya ili ukasirike, ili uchukie, ili uachane na mambo yako, ili usifikie hatima yako. Kitakacho kusitiri na kukuficha ni neema ya Mungu. Na ndio maana neema inapopungua kwenye familia zetu, unaweza ukakuta tuko kwenye magomvi makubwa sana. Tuko kwenye magomvi kati ya kaka na dada, kati ya mume na mke, kati ya mtoto na mzazi. Ni neema imepungua. Ili Mungu aingilie kati pale, fanya kazi moja. Baba wa mbinguni, ingilia hii familia tena. Tunaomba neema yako tena, tunaomba huruma yako tena, tunaomba uponyaji wako tena. Neema Ya Mungu ikipungua hata katikati ya wanandoa, lazima kila mmoja atakuwa na lugha yake, lazima mapatano yataondoka, lazima kibali kitaondoka, lazima kila mtu atakuwa anafanya mambo yake bila kujua wao ni mwili mmoja. Kilichopungua ni neema. Kwa hiyo neema ikipungua mahali, kama ilivyoandikwa katika Waebrania mlango wa 12:15, lazima shina la uchungu litainuka. Neema inapopungua, lazima kitu kingine kiinuke. Neema inapopungua, lazima kitu kingine kijaze pale. Kitu kilichojaza lile holi au emptiness au ukuwazi ni nini kwenye maisha yako? Kwa hiyo unapopunguza neema ya Mungu ni kitu cha kuomba sana. Sio kama kuna mtu ananielewa. Haleluya, haleluya. Maana yake ni kwamba neema inapopungua mahali, ukiona unashindwa kumwombea mume wako, unakuwa ni wa malalamiko kila wakati, neema imepungua. Ukiona unashindwa kumwombea mke wako, ni walalamiko kila wakati, neema imepungua. Ukiona unalalamikia kazi kila siku, neema imepungua. Unamlalamikia bosi kila siku, neema imepungua. Wewe ni wa kulalamikia watoto, neema ya kuwaombea imepungua. Ni wa kumlalamikia mzazi, neema imepungua. Ni wa kulalamikia wafanyakazi wenzako, neema imepungua. Ni wa kugombana kila wakati, neema imepungua. Na unachotakiwa kufanya ni kuomba damu ya Yesu iliyobeba neema ya Mungu ifike mahali hapo kwa jina la Yesu. Iende tena ikaatamie familia hiyo, ikaatamie ofisi hiyo, ikaatamie kazi hiyo, ikaatamie watoto wao, ikaatamie ndoa hiyo. Neema inapokuja na kuanza kuatamia mahali, lazima kuna vitu vitakuwa vya tofauti. Lazima kuna atmosphere itakayobadilika. Lazima kuna hali ya hewa itakayobadilika. Kwa nini? Kwa sababu tunastahilishwa kupendana watu ambao hatukuwa katika uhalali wa kupendana. Tunasaidishwa kubebeana mizigo watu ambao kiuhalali angekuwa adui yangu. Kumbuka, neema inakuingiza mahali ambapo hukustahili kuingia. Inakupatanisha na vitu ambavyo hukustahili kupatana navyo. Inakubebea ushirika wa mambo ambayo hukustahili. Kwa hiyo inapoingia kwenye familia zetu, inaachilia mapatano kwa watu ambao walikuwa ni wakuuana. Inaachilia mapatano kwa watu ambao waliekewa ukuta wa magomvi. Inaachilia mapatano kwa watu ambao shetani alisema hawatapatana tena. Neema ikishuka kwenye maisha yako inaondoa shina la uchungu. Ninakuombea kwa Bwana, neema ya Mungu iwe juu yako. Kila shina la uchungu lililosimama kwenye familia, kwenye ndoa, kwa watoto, kwenye kazi, kwa neema ya Bwana hilo shina la uchungu liondoke leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo kazi mojawapo ya pili ya neema ni kuondoa uchungu. Neema ina kawaida ya kuondoa uchungu, lakini sio unasema uchungu wangu uondolewe tu kwa neema. Ni pamoja na ile damu ya Yesu ambayo tumeongelea wiki iliyopita, ya kwamba damu ya Yesu inatutoa kwenye giza na kutuingiza kwenye nuru ya pendo lake. Na hiyo damu ya Yesu kama ilivyoandikwa katika Yoeli 3:21 pia inatusaidia kutakasa nafsi zetu. Utakaso mmojawapo ni ule utakaso wa kuomba hasira zitoke, huzuni zitoke, uchungu itoke. Utakaso ni nini? Utakaso ni kitu ambacho kinawekwa kiwe safi. Haleluya. Kwa kama damu ya Yesu ikiingia na kufanya utakaso kwenye moyo, na kufanya utakaso kwenye nafsi, na kufanya utakaso kwenye mwili, maana yake neema, tunapoiita neema na kuiomba neema, tunaiita neema ya Mungu, tunaiomba neema ya Mungu na damu ya Yesu vikafanye kitu kwenye maisha yako. Kuna watu wengine ambao neema, walikuwa na neema kubwa ya ujenzi, neema kubwa kwenye ndoa, neema kubwa kwenye kazi. Akibuni kitu na kikafanya, anakifanya kwa ustadi mkubwa. Lakini shetani ana tabia ya kupanda uchungu. Akipanda uchungu kwenye moyo, uwe na uhakika hata neema inaondoka. Kuna watu ni wabunifu wazuri, mafundi wazuri, Mafundi nguo wazuri, watu wamiliki wa makampuni wazuri, watu wana idea nzuri ya kufanya mambo na yakaenda, lakini walipokutana na uchungu neema ikapungua. Ninakuombea kwa leo, ninakuombea leo tena, ile neema iliyopungua ndani yako ya kufanya vitu kwenye familia, ya kufanya vitu kwa ajili ya watoto, ya kufanya huduma, ya kuinua hiyo kampuni, ya kuinua hiyo shule, ya kufanya vitu vikubwa, ya engineering, ya udaktari, ya upolisi, ya wanajeshi, wa chochote Mungu alichokuitia, neema iwe juu yako kwa jina la Yesu.